I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Baba, tunasema ni asante. Inua mikono yako ushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele juu ya maisha yako. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua Baba, ninakutukuza Baba, ninakuhimidi Baba, ninakutangaza. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili asubuhi ya leo, unastahili sifa Bwana, unastahili utukufu Bwana, unastahili heshima Bwana, unastahili Mungu wa baraka, unastahili Mungu wa amani, unastahili mfalme wa ajabu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe. Tunasema asante asubuhi ya leo, tunasema utukuzwe asubuhi ya leo, tunasema uinuliwe asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu wa baraka, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nichukue nafasi tena kukukaribisha katika siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii. Tunamtukuza Mungu ambaye ametuwezesha kuona siku ya leo katika jina la Yesu, na tunaliinua jina la Bwana. Pia nawe ambao umechagua kututazama, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Popote unatazama ukiwa nasema karibu sana, tukaweza kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Naitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Karibu sana katika jina la Yesu. Bado tunaendelea kuomba maombi na kutangaza ya kwamba unapaswa kufanya bidii roho ya wivu isiingie ndani mwako, na pia unapaswa kushinda mipango, nguvu, mawazo ya watu walio na wivu juu yako. Mambo ni mawili, wewe chunga kabisa wivu isipate nafasi katika moyo wako. Chunga kabisa usiingiwe na wivu. Tuliona njia ya kusababisha wivu isipate nafasi kwa maisha yako. Lazima ukubali hakuna mtu aweze fanikiwa. Lazima ukubali hakuna mtu awezi fanikiwa. Bwana asifiwe. Kila mtu anaweza akafanikiwa. Kila mtu, ule ambaye ni masikini mbaya, ule ambaye ako chini sana, anaweza akafanikiwa, kwa sababu nafasi ya kufanikiwa na kufanya vizuri imepatiwa kila mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Na wengine bado siku zao za kufanikiwa ndio bado hazijafika, ndio maana wako hivyo. Kwa hivyo, kwa moyo wako kubali ya kwamba mtu yeyote anaweza akafanikiwa. Mtu yeyote anaweza akafanya vizuri. Mtu yoyote anaweza akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa tukubali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ya pili, tukaona ya kwamba pia lazima pia ukubali kuna watu watafanya vizuri kukushinda. Kwa kila kitu ambayo unafanya dunia hii, lazima kuna watu wanafanya vizuri kukushinda, ama kuna watu wako zaidi kukushinda. Na hiyo iko hivyo, na hiyo hatutawahi pangua. Bwana asifiwe. Hiyo biashara unafanya, kubali ya kwamba kuna mwenye anafanya mzuri kukushinda, kuna mwenye anafanya na ananunua gari nayo. Lazima ukubali kwa kila kitu unafanya kuna mwenye yako zaidi ya wewe. Hiyo iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia lazima ukubali ya kwamba kuna watu ambao wako level moja na wewe. Kuna watu vile unafanya wako hiyo the same level. So kuna watu utaonana na wao utapata wanafanya na wako level moja na wewe.
Na jambo lingine pia lazima ukubali pia kuna watu ambao pia wewe umewashinda. Kuna watu unafanya vizuri kuwashinda. Hiyo iko hivyo. Hiyo iko hivyo. Kibiashara, katika mambo yako yote kuna vitu unafanya kushinda watu fulani. Hiyo lazima ukubali. Hiyo maisha iko hivyo. Sasa ukifanya hivyo utakuwa unasema kila mtu ako kwa wakati wake. Ukiona mwenye ako mbele yako utasema yako mahali pake na mimi niko mahali pangu. Bwana asifiwe. Na pia wewe lazima ukubali ya kwamba pia hauyuko hapo siku zote. Hata wewe uko kwa process, bado unaendelea kukua. Maana vile uko leo haukukua hivyo jana. So hata wewe kubali ya kwamba mahali umefika hautakuwa siku zote hapo. Kesho tutakupata huko mbele. Bwana asifiwe. Sasa saa ngapi utaonea mtu wivu? Saa ngapi utaona mtu akifanya vizuri kushinda umuonee wivu? Ukiona mtu anafanya vizuri utasema kuna watu wanafanya vizuri, kuna watu wanaendelea. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine tukasema ni kwamba jifunze sana kujishughulisha na shughuli zako. Shughulika na mambo yako sana. Asilimia kubwa ya vitu unavyovifanya zipatie nafasi mwingi. Patia nafasi kubwa mambo yako. Kuna watu hapa nafasi kubwa mmepatia watu. Ile nafasi umepatia biashara yako ni kidogo kushinda ile nafasi umepatia biashara ya wengine. Na ndio maana akili zako ziko kwa biashara ya watu wengine. Vitu zote ambazo wewe unafanya zipatie muda mwingi kushinda vitu ya wenyewe. Patia biashara yako muda mwingi. Patia maisha yako muda mwingi. Project zako zipatie muda mwingi. Asilimia kubwa ya masaa yako patia shughuli zako. Hiyo itakuwa inakuambia ya kwamba umeinvest time yako nyingi kwa mambo yako. Hebu niambie, kama umeinvest 95% kwa biashara yako, mawazo yako na time yako, saa ngapi utashughulika na biashara ya wenyewe? Bwana asifiwe. So unapata akili yako yote itajaa kwa biashara yako. Kwa hivyo mpendwa, shughulika, jishughulishe na mambo yako. Jishughulishe na mambo yako. Taka kujua hatua ya pili ambayo unachukua. Taka kujua ni nini unaweza ukafanya biashara yako ikabadilika. Ni nini naweza nikafanya nisonge mbele? Ni nini naweza nikafanya nikakuwa sawa? Hizo ndio mambo zinapaswa kukusumbua akili yako. Basi time ya kujisumbua na vitu ya wenyewe utakuwa hauna. Au utakuwa na shughuli, maana umejawa na mambo yako. Wapendwa, watu wengi sana hawajajawa na mambo yao. Wamejawa sana na mambo ya wenyewe. Wanajisumbua na vile watu wanafanya. Wanajisumbua ni nani anafanya vizuri kumshinda. Wanajisumbua ni nani huyu anafanya vizuri kumshinda. Na ndio maana wivu inapatikana. Na ndio maana wivu inapatikana katika jina la Yesu. Kila mtu angelijua ya kwamba chini ya jua kila mtu ako na wakati wake, ako na season yake. Kila mtu ako na wakati wake. Na sasa unatembea kwa wakati, kwa sababu hakuna kama wewe. Kila mtu akijua kwamba niko na wakati wangu na niko kwa wakati wangu, utamuona yule, utajua ako kwa wakati wake. Hakuna siku utamdharau aliye chini yako, na hakuna siku utamuonea wivu anayekushinda. Jina la Bwana litukuzwe. Mbali utakuwa uko mbioni kuhakikisha unatimiza maono yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukubali kuna watu watafanyiwa vitu na watakuwa na vitu vizuri kutushinda. Ndio tusiwe na ubaya na wao. Tunaendelea kuangalia kitabu cha Genesis 37. Walipogundua baba yao anapenda Yusufu na wakagundua pia ameshonewa kanzu ndefu. Hiyo ndio ilileta shida. Maendeleo ya yule ndio ilileta shida kwa mioyo yao. Maendeleo ya yule ndio ilisumbua hawa. Alikuwa hana, sasa ako nayo. Sasa hiyo ndio imeanza kuwatatiza. Wapendwa, tusisumbuliwe na tusikuwe na shida wakati wengine wanafanya na kufaulu. Wamelipa gharama na kuna mambo wanafanya. Wewe endelea kufanya yako, hata wewe kuna mahali unaenda katika jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa 4, 37 verses 4, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Kwa hivyo jambo lingine tunaona ya kwamba pia kuwa mwangalifu, usichukie mtu, na sababu za chuki yako ni kwa sababu anafanya vizuri. Tuko na watu wanachukia watu sana kwa sababu wanaendelea vizuri, kwa sababu wanafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakubali kuna watu Kericho wanafanya huduma vizuri sana kunishinda. Bwana asifiwe. Kuna watu kihuduma wako juu sana, hata sijui kama nitawahi wafikia. Bwana asifiwe. Na kuna wale tuko na wao kwa stage moja, tuko na wao kikundi moja, na kuna wale wako nyuma yangu. Bwana asifiwe. Yaani tuko na viwango vingi vya watu ambao kuna mahali wamefika, na pia ninajua kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninasonga kihuduma. Si huko vile nilikuwa mwaka jana, si huko hivyo, ninaona kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Natangaza kuna mahali unaenda kwa jina la Yesu. Kuna mahali unaenda hata na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine pia ambalo nitakuomba, usionee watu wivu, kwa sababu pia hatujui wanafanya nini ndio wanapata vitu zenye wanapata. Kuna watu wanapata vitu na kufanikiwa kwa njia iliyo nzuri, lakini kuna watu wanafanikiwa kwa njia iliyo mbaya. Sasa saa ngapi unaonea mtu ni kuiba, ameiba ndiye amefika hapo, unamuonea wivu ya nini? Mwingine ukijua wale watu wamesacrifice kwao, wewe unacheza na watu. Bwana asifiwe. Mwingine hata ni madawa anatumia, unamuonea wivu? Hakuna kitu kama hiyo. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Ninaamini mimi mwenyewe kuna mahali Mungu ananipeleka. Amini kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Kuna mahali unasonga katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakamchukia. Hiyo ni kitendo cha moyo. Moyo wao ukawa na chuki juu ya Yusufu. Kwa nini? Huyu ni mtoto mdogo amekuja juzi. Wapendwa, kuna watu wana miaka kidogo kukushinda, wanafanya vizuri kukushinda. Kuna watu watakuja watamaliza shule na watakuja watatu overtake. It's like that. Maisha iko hivyo. Bwana asifiwe. Achilia Mungu akupeleke vile anakupeleka. Achilia Mungu akupeleke vile anakupeleka. Maana Mungu anapeleka kila mtu kivyake. Nasema Mungu anapeleka kila mtu kivyake. Leo utaniona niko chini, kesho utashangaa mahali utanipata. Maana kila mtu anapelekwa na Mungu kulingana na vile Mungu amekusudia. Jambo lingine, wakabadilisha jinsi ambavyo walikuwa wanamuongelesha. Hawakumuongelesha kwa amani. Kwa hivyo maongeo yao haikukuwa na amani. Ishara ya chuki kwa Yusufu, ishara ya wivu. Hubadilisha chuki na wivu, hubadilisha jinsi ambavyo unaongea, sauti ya maongeo yako na vile una behave kwa huyo mtu. Chuki na wivu itabadilisha hiyo. Na jana nikakwambia kwamba ni vizuri ujifunze kusikiliza watu vizuri. Yes. Wakati wamesikia mafanikio yako, ni vizuri usikilize watu vile wanaongea. Ukisikiliza maongeo yao, utapata iko na chuki, utapata iko na wivu, utasikia hapana, hapana, moyo wako kuna shida na mimi. Na mara moja unaanza kukua mwangalifu. Wacha nikuambie, jihadhari sana na watu ambao wanakuchukia na watu ambao wanakuonea wivu. Hata kama ni ndugu yako uliyezaliwa na yeye, wewe endelea tu kusema ni ndugu yangu. Nataka kuambia matokeo ya chuki na wivu ni mbaya. Chuki inaharibu vibaya sana. Nasema chuki inaharibu vibaya sana. Chuki inaua watu. Wivu inaua watu. Wivu inaharibu watu. Wivu haitaki kujua ni ndugu wala ni dada, itapita na wewe, itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mama akiwa na wivu na chuki na mtoto yake, nakwambia itapita na yeye, itapita na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapaswa kukuwa mwangalifu. Ukishagundua mtu ana chuki na wivu, hata kama ameokoka, weka fence, weka fence kwa maisha yako. Weka fence, weka security tight ya wewe na yeye asikufikie. Weka mikakati ya kuondoka karibu na yeye. Weka mikakati ya kuvunja mawasiliano na yeye. Weka mikakati ya kuhakikisha wewe na yeye kila mara hamyuko pamoja. Kwa sababu the more unampatia airtime, ndiye anapata nafasi ya kuweza kukufanyia vile anataka. Ukishagundua mtu anakuchukia, dawa mzuri sio kupigana na yeye. Dawa mzuri ni miguu yako ikusaidie.
Unajua sio kila kitu utabishana nayo, kwa sababu kuna watu wako tayari kufanya mabaya na wewe hauyuko tayari. Halo, uko tayari kufanyia watu mabaya? Hauyuko tayari, lakini watu tayari wameshapatwa na wivu na chuki na wako tayari kwa chochote. Mnanisikia vile nasema kweli? Kuna watu wako tayari, wewe yuko tayari? Wewe yuko tayari, wewe unamkaka na kuendelesha maisha yako, lakini kuna mtu anasumbuka na wewe. Moyo wake umewaza sana kukuhusu, moyo wake umepanga sana kukuhusu, moyo wake unakuwazia mabaya sana, na ndio unasikia akiongea, anaongea mpaka unashindwa haki ni nini mbaya na huyu. Hapana jibishana na watu wa aina hii, wako tayari kufanya mabaya. Kitu unaweza ukafanya ni kujiepusha kabisa na njia yao. Hiyo tu ndio itakusaidia, kwa sababu yeye ako tayari, wewe hauyuko. Unajua ukitembea usiku, wewe ukuwagi tayari kuibia mtu, wala ukuwagi tayari kuua, lakini usiku utakutana na watu walikuja kufanya nini? Walikuja kuiba na kuua, wako tayari. Sasa ni vizuri saa zingine angaliaga mtu anafanya vitu zingine, unasema wewe umekuwa ukijipanga sana kufanya mabaya, mimi sijajipanga, dawa naweza nikafanya ni kuepukana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeshinda mambo mengi. Kwingine nilionekana mjinga, kwingine nilionekana mjinga sana, lakini si ati nilikuwa mjinga. Mimi nimejua mambo mengi, mimi huwa ninayatokea mambo mengi. Asilimia kubwa ya mambo kwa maisha ya Pastor Simiyu huwa ninatokea. Nikiona tutavurugana na wewe, nikiona tutapelekana vibaya, na naona hii hapana, mimi tu nita withdraw pole pole. Utapata tu nime withdraw, nimetoka na nimenyamaza na nimetoka kabisa, maana ninaona hapa tukipelekana na wewe, hapa tutaletana vibaya. Na dawa mzuri ni mimi nitoke karibu na wewe, na nikitoka karibu na wewe naona kuna kuwa na amani. Hiyo ni afadhali. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kuweza kuavoid, kwa sababu wivu na chuki hizi ni roho ambazo ni mbaya sana. Nilisema ya kwamba hizi roho hazijali ndugu na dada, dada na dada, baba na mtoto, ni hazijali. Hii ni mbaya, ikiingia kwa moyo wa mtu inafanya mabaya. Mstari wa 5 Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Jambo moja ambalo tutaangalia leo ni kwamba mtu kukuchukia hakuwezi kukakuzuilia kuendelea kimaisha. Mtu kukuchukia hakuwezi kukakuzuilia kuendelea kuota. Aliota jana akawaambia wakamchukia. Akaota tena akawaambia wakazidi kumchukia. Mtu kukuchukia haiwezi kazuilia wateja kwa biashara yako. Mtu kukuchukia haiwezi kakuzuilia kufanya vizuri. The more wanaendelea kukuchukia, ndio the more biashara yako itaendelea katika jina la Yesu. Walimchukia Yusufu, chuki yao haikuzuilia Yusufu kuongeleshwa na Mungu. Chuki yao haikuzuilia Yusufu kuendelea kuota. Leo nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, chuki yao haina nguvu ya kuzuilia biashara yako kufanya vizuri. Chuki yao haina nguvu ya kuzuilia familia yako kuendelea. Chuki yao haina nguvu ya kukusababisha usifanye vizuri. Leo nimekuja kutangaza, utaendelea katikati ya chuki, utaendelea katikati ya wivu, utaendelea. Nasema utaendelea. Maokeo yao haitazuilia wewe kuendelea. Maokeo yao haitazuilia wewe kuendelea katika jina la Yesu. The more chuki yao inaongezeka, ndio maana ndivyo Yusufu aliendelea kuota. The more aliendelea kumwongea vibaya, ndiye aliendelea kuota. Leo nimekuja kusema endelea kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu, endelea katika
Jina la Yesu.
Arabashanda rabazika makotalozea.
Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa neno lako, kwa upendo wako Bwana, asante kwa ajili ya makusudi yako Bwana, asante.
Kile unapaswa kufanya ni kujiepusha na wao. Amen. Kile unapaswa kufanya ni nini? Jiepushe tu na wao, maana ukiingia kwa mikono yao watakurarua, watakurarua.
Lakini wao kukuchukia, kukupangia mabaya na kuambia haiwezi fanya biashara yako chochote.
Amina. Jina la Yesu.
Sikiliza, haiwezi fanya biashara yako chochote. Sidhani kama unachukiwa vile mimi nachukiwa. Mimi nachukiwa na wengi bwana. But mimi naendelea tu na huduma. Kile nimefanya njia zao. Njia zao. Toka. Toka. Maana tu wakikupata watakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walizidi kumchukia nani? Yusufu. Na Yusufu akazidi kuota.
Amina.
Maono ya Yusufu kukuwa kiongozi, chuki yao haikuzuilia.
Amina.
Makosa tu moja Yusufu alifanya, alienda katikati yao. Halo.
Yes.
Wao walikuwa hawamuulizii, lakini yeye akawaulizia. Wao hawakumtafuta, yeye akaenda kuwatafuta.
Kuwatafuta.
Saa zingine kuwa mwangalifu hata wewe.
Amina.
Saa zingine kuwa mwangalifu. Si vibaya kutafuta wanaokutafuta. Si vibaya kutafuta wanaokutafuta. Kuna mahali ulisikia wakitafuta Yusufu? Kuna mahali unasikia wakitafuta Yusufu? Hakuna. Lakini Yusufu anaenda akiulizia, umeona ndugu zangu wako wapi? Wewe unaenda tafuta watu, kumbe ni kwa mtego unafanya nini?
Unaweza.
Unajua the more Yusufu alienda kuwatafuta hakurudi. Tangia siku hiyo Yusufu hakurudi nyumbani tena. Maana walisema amejileta, mpaka wanaongeleshana wanasema ndio yule mwota ndoto anafanya nini?
Anakuja.
Anakuja. Tutamumaliza tuone ndoto zake zitaenda. The more alienda kuwatafuta hivyo ndio alienda akiendaga forever. Kama zako ambaye unaenda kutafuta nani?
Nenda tafuta.
Unaenda kutafuta nani?
Nenda tafuta.
Mtu anakuonea wivu bado unajifanya umeokoka. Wacha kujifanya umeokoka.
Ai.
Umeokoka, wacha kupretend. Wacha kujifanya mzuri. Nani kwambia watu wakiokoka ni kuokoka ni kukua mzuri? Uzuri ya ujinga. Ah, wewe unajifanya mzuri. Mtu ako na wewe mbaya, wewe unajifanya mzuri. Mtu ako na wewe mbaya, wewe unajifanya mzuri. Na uzuri yako utaenda kwa shimo bwana. Na uzuri yako biashara yako itawekwa chini. Kuna kitu kinaitwa jiepushe. Mimi sisemi upigane na wao. Sisemi tu wakikufanyia mabaya unanyamaza mjinga. Dawa mzuri mimi najua ni kujiepusha tu na wao. Hiyo tu ndio mimi najua. Usiende katikati yao. Usifuatane na wao, maana watakupata.
Amina.
Yusufu anaenda kuulizia ndugu zake. Mwenye anaenda kuulizia, wao nao wamekaa chini wanaanza kupanga vile watamuua. Hao ndio wanapanga vile watamumaliza. Sasa zile yeye anapanga vile anawapenda na kuwatafuta. Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Siku hizi mimi nilierevuka. Napenda mtu mwenye ananipenda. Naangalia kama unanipenda, kama unipendi hata mimi siweki. Weka na mimi niweke. Hauweki siweki. Ndio unakuja unaumia peke yako huko mbele. Unakuja teseka peke yako huko mbele. Maana wewe ni mzuri. Ulifanyia mtu kwa sababu ulikuwa unampenda, lakini haukuangalia na je yeye alikuwa anakupenda. Hivyo ndio zimetupatia shida nyingi kwa ndoa. Watu walioa watu wenye wanawapenda, lakini hawakuwa watu wanawajipenda. Hapana, siku hii 50-50. Sema weka niweke. Ukiona unaweka haweki, usiweke hata wewe. Useme hapa, hii yenye mimi nitaweka ni mimi nitaishi nikiweka.
Weka.
Bwana asifiwe sana. Kuwa mwangalifu ujue kama wanakujali. Kama hawakujali, withdraw hata wewe. Sangapi unaendelea kujaliana na mtu mwenye anakuchukia? Wewe ndio unajifanya unamjali, anakuchukia. Toa, withdraw mara moja. Kuna watu wanakujali, enda invest kwa watu wanakujali. Hello.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Makosa ambayo Yusufu alifanya ni moja.
Moja.
Alienda kutafuta watu wenye wanamchukia. Mungu ni Mungu tu. Kama Mungu amepanga itatendeka, itatendeka. Kama amejapanga itatendeka, itatendeka. Hiyo ni chapter gani mnatusomeaga? Ni chapter gani hiyo inaandikwa hivyo? Unaenda katikati ya watu watakuwa, alafu unasema kama Mungu amepanga nikufe nitakufa. Kama Mungu amepanga sitakufa, sitakufa. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Watu wananichukia, naenda katikati yao kufanya nini?
Hakuna.
Vitu vingine ni kutumia hekima. Ni hekima ifanye nini? Ikusaidie. Bwana asifiwe.
Amina.
Yusufu anaota. Ndoto za Yusufu ndio zinaleta chuki. Tafuta zaidi ujue chuki zao zimeletwa na nini.
Ukipata ni mafanikio yako, ukipata ni kuendelea kwako. Toka njia ya hao watu, toka, la sivyo utafanywa kama Yusufu. Jina la Bwana litukuzwe. Enda ufanye bidii ujue, na enda ufanye bidii. Wacha kujitembeza na watu wanakuchukia, wachana na hiyo. Wacha kujisumbua na watu ambao wanawaza vibaya kukuhusu. Yusufu, chuki yao haikuzuilia ndoto za Yusufu. Mistake ambayo Yusufu alifanya ni kuenda kwa kambi ya wanaomchukia. Leo nimekuja kusema toka kwa kambi ya wanaokuchukia, toka kwa kambi ya watu wako na wivu na wewe, toka kwa kambi ya watu hawafurahi mazuri ikikupata, toka kwa kambi ya watu wana celebrate mabaya yakikupata, toka mara moja. Mimi nilikuwa mzuri, mimi nilikuwa mzuri wa hiyo, maana mimi najua. Nilipogundua kambi zingine ninakaa na watu naona hawana shida na mimi, nikasema na nakujaga kufanya nini na hawa watu? Miguu yangu ilinitoa na nikatoka kabisa. Watu wanabaki wakiuliza, mbona huonekani? Mbona huonekani? Sasa unaenda kukaa katikati ya mafisi. Ukifika ndio wanavaa ngozi ya kondoo. Ukitoka mafisi yanajitolea vizuri. Siku ile watapata nafasi, watakuchapa. Bwana asifiwe. Toka kwa kambi ya wanaokuchukia. Toka kwa kambi ya walio na wivu na wewe. Toka ukuwe na amani yako. Wafanyie kazi kuwe ngumu ya kukufikia. Maana wanakufikia kwa sababu pia wanakujua. Mtu asipokujua vizuri atashindwa vile atakufikia. That's why saa zingine ni vizuri kudisappear. Saa zingine poteaga mpaka watu waulize, na siku hizi umepotea? Ujue basi, ujue hiyo ni mzuri sana. Saa zingine disappear, simama juu kwa miguu yako. Haleluya. Inua mikono yako tu mwambie Bwana ni asante, maana chuki haina nguvu ya kunizuilia kuendelea. Mwambie Bwana ni asante, maana maongeo yao mabaya haina nguvu ya kunizuilia kuendelea. Baba ni asante, maana oh rabashaka talabazanda mekotoria bakanta libazaya bakanto bokosala bazia libakashela bazaya.
Neema yako inatosha asubuhi ya leo Bwana. Naomba uwezo wako, naomba mamlaka yako Bwana, neema yako inatosha Bwana, neema yako inatosha Bwana. Asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya neno lako Bwana.
Ni wewe pekee ujuaye gharama ya maisha yangu, Bwana, nakuabudu. Ni wewe pekee ujuaye gharama ya maisha yangu, Baba, nakuabudu. Ni wewe pekee ujuaye kulala na kuamka kwangu, Baba, nakuabudu. Ni wewe pekee ujuaye kuondoka na kurudi kwangu, Baba. Nilipopita kwenye mambo, ulikuwa nami. Nilipopita tumaini, Yesu ulinipa tumaini. Unajua kutia moyo, Baba, atoke wapi kama wewe? Yesu ninakupenda. Nilipopita kwenye moto, ulikuwa nami. Nilipokosa tumaini, Yesu ulinipa tumaini. Unajua kutia moyo, Baba, atoke wapi kama wewe? Kweli ninakupenda.
Wewe ni Mungu. Ah. Oh Bwana Yesu, unajua nitie moyo Bwana, utukuzwe Mungu wangu na uinuliwe kwa kuwa ni mwema, sifa ni zako na utukufu ni wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi, umebarikiwa sana mpaka hapo. Tunamshukuru Mungu, mtazamaji wangu, asante kwa kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Natumai umebarikiwa popote ulipo katika jina la Yesu. Nashukuru kwa kuwa pamoja na wewe tumefika tamati ya kipindi chetu. Nichukue nafasi kukukaribisha katika ibada zetu za Jumapili. Tunaendelea na maombi ya ukombozi na uponyaji. Mpendwa, nimeona Mungu akiponya na akiweka huru na kukaribisha mkazi wa Kericho. Karibu upokee muujiza wako katika jina la Yesu. Kutoka kwangu nasema tukutane kesho tena katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka zako, umebarikiwa sana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema utoaji, ibada spesheli ya upendo. Utukuzwe Mungu na uinuliwe kwa kuwa ni mwema.